Ningependa kusema kwamba amefanya jambo la maana kwamba sana, kwa sababu hiyo ni hali ya kuonyesha kwamba yeye ni mmoja wetu ambaye anasupport mambo ya usalama katika nchi yetu. Ningependa kusema kwamba mambo ya nyumba kumi ni mambo yale ambayo ni mzuri, kwa sababu wananchi wakishirikiana na polisi na pia wale wadau wengine, tutaweza kuona kwamba katika nchi yetu ya Kenya tumedumisha usalama na kwamba watu wanaishi katika hali ya usalama. Hapa Kigumo, kusema kweli, tuko na shida, na ile shida ambayo iko sasa ni ile shida ya vijana kuingia katika kundi ambalo limekatazwa, kundi ambalo linaitwa Mungiki, na tumesikia kwamba wameanza kujiregroup, wameanza kurudi, na tunataka kuwaonya wale vijana ambao kwa sasa wameamua kuingia ama kurudi katika kundi hilo. Tunasema kwamba sisi tuko ngangari kama maofisa wa polisi na tutashirikiana na wazee na other stakeholders kuweza kuona kwamba tumemaliza hii hali ambayo inaendelea sasa ya ukosefu ya usalama kutokana na wale vijana wameingia katika kundi la Mungiki. Nataka kusema kwamba mpango wa nyumba kumi ambao serikali ilikuwa imeleta inatuhimiza kwamba sisi wananchi katika jamii tukae pamoja na watoto wetu, tukae pamoja na ndugu zetu na majirani wetu, ili tuweze kutambua shida zetu, na tutakapotambua shida zetu tuweze kujua ni jambo gani linasababisha hiyo shida.